Kwa majina naitwa Zuena Mohamed Kilala, ni mkurugenzi wa Zuku Media Production iliyopo hapa jijini Dodoma. Sana sana tunajishughulisha na masuala mazima ya printing services na kufanya branding kwa ujumla. Nipende kuwashukuru kwanza waandaaji wa tamasha hili la Karibu Dodoma Festival msimu huu wa pili ambao ni 2021, kwa kuona nafasi hii na kuweza kunialika kuwa nao kwa kuona nafasi yangu kwanza kama mjasiriamali mwanamke ambaye ninaweza kuwa nafasi ya ufanisi katika eneo hili la kudhamini timu. Kwa hiyo isiishie tu katika michezo, tuweze kujituma katika nyanja tofauti tofauti. Mimi leo niko hapa kwa ajili ya kusapoti michezo, lakini sisi sote hapa tunaweza kusapoti nyanja tofauti tofauti kama tu tunaweza kujituma, kufanya kazi kwa bidii pia. Jezi hizi ambazo zinamwakilisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan zina nembo yake. Kwa hiyo ningependa tu kuwaasa kwamba katika jezi hizi ambazo tunaenda kuanzisha mashindano yetu, basi tukatekeleze, tukafanye michezo yetu tukiwa tunaamini kwamba jina lililowekwa hapa katika hii jezi ni jina kubwa linamwakilisha rais wetu, Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi tukafanye michezo yetu kwa taratibu na kanuni ambazo zinatuelekeza katika michezo, na tusiweze kumwangusha kwa sababu hii imebeba jina lake kubwa, na ukizingatia ni mama yetu, mama yetu ambaye anatuongoza, rais wetu. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu kubwa kwa nyinyi vijana ambao tunakwenda kuanzisha hii timu. Nategemea kwamba hamtotuangusha na hatutoweza kumwangusha mama yetu. Nategemea hii timu itakwenda mbali zaidi, na mama yetu kama najua leo hayupo, lakini kupitia wasaidizi wake na vyombo vyote vya habari vitaweza kumfikia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mdhamini nimeweza kuwadhamini hizi jezi, lakini leo haiwezi kuishia hapa. Kama tutaweza kufanya vizuri zaidi mwakani, ninaweza kufadhili zaidi ya hapa. Kwa hiyo ninaomba tu tukafate taratibu na kanuni za michezo ili tuweze kufikisha mbali timu zetu hizi ambazo zinakwenda kuanza mashindano haya. Kwa hiyo mimi tu nipende sasa, sitokuwa na maneno mengi ya kuzungumza, mengi nimeshazungumza jana wakati tunamkabidhi Mheshimiwa DC jezi. Kwa hiyo ningependa tu kumkabidhi mwakilishi wenu. Asanteni sana.